Bondia Hassan Mwakinyo weekend hii ameshinda pambano lake la ubingwa mpya wa WBO Africa Middleweight baada ya kumchapa kwa ushindi wa TKO ya raundi ya 7 bondia Alves Holga maarufu kama Soja kutoka nchini Ghana. Sasa mara baada ya pambano hilo lililofanyika huko visiwani Zanzibar, bondia Hassan Mwakinyo alirusha kombola ama kutamba mbele ya waandishi wa habari dhidi ya bondia anayeaminika kwamba ni Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku. Alisema kwamba nilikuwa nataka kutuma salamu Morogoro kwa watu ambao labda walikuwa wanaamini naogopa zile piko kama bibi harusi wa huko. Nilikuwa nataka kutumia hii fursa kama mfano kuonesha kwamba dau likifikwa pambano litapigwa hata la kirafiki ili tuone nani ni nani. Sasa wengi walihusisha ujumbe huo kama anatupa dongo kwa bondia Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku. Sasa kwa muda mrefu Twaha Kiduku amekuwa kimya, lakini hatimaye hii leo amezungumza na kituo cha Clouds FM kwa kujibu tambo hizo za bondia Hassan Mwakinyo.
Kuzungumza bro, yani kikubwa tu tusaini. Tusaini tu tuonyeshane kazi basi, kama kweli make najua tu yeye alitumia kama kiki, na Tanzania nao wengine bado hawajamuelewa vizuri. Huyu pigana mimi muoga kupigana mimi, kwa hiyo lakini anaongea tu, unachojua hivyo anaongea. Kwa hiyo kama kweli maneno yake kwa serious, wewe tusaini. Kwa ndio mimi sasa wewe, yani ndio interview ya kwanza mimi kuongea kwako, na mimi sijaongea chochote kwa sababu najua tu ndio siku ni michambo michambo, mimi sio mtu wa michambo. Kwa kama iko kweli serious, tupigane tu, tutie wino, maisha mengine yaendelee.
Sawa sawa.
Weekend hii pia kulikuwa na mapambano mengine. Ibrahim Class yeye alishinda kwa TKO raundi ya pili dhidi ya Malawi Israel Kamwamba baada ya upande wa Kamwamba kurusha taulo ulingoni kuashiria kwamba bondia wao hawezi kuendelea na pambano. Lakini pia si Ibrahim Class tu aliyecheza weekend hii kule mkoani Tanga, bali pia Ibrahim Mafia yeye alimtandika Albert Kimario kwa TKO raundi ya 5 na kupanua rekodi yake katika box reke. Lakini pia bondia mwingine aliyeshinda ni Richard Mtangi, yeye alimstaafisha bingwa wa zamani wa WBA, IBF na IBO Julius Indongo baada ya kumchapa kwa TKO ya raundi ya 6. Mapambano hayo yalifanyika kule mkoani Tanga. Lakini katika pambano lililofanyika kule Zanzibar pamoja na Hassan Mwakinyo, ambapo pambano hili lilisindikiza ni Hussein Itaba, yeye ametoa ubingwa wa PST middleweight kufuatia ushindi wa pointi dhidi ya Juma Misumali baada ya raundi 8. Kwa hiyo bondia huyo Hussein Itaba kutoka jimu ya Narcos alimsindikiza bondia Hassan Mwakinyo katika pambano lililofanyika huko visiwani Zanzibar. Sasa tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii, lakini pia nakuachia na mahojiano, lakini pia uchambuzi wa pambano hilo la Hassan Mwakinyo na kauli mbalimbali za Hassan Mwakinyo zinazohusishwa kwenda kwa bondia mwenzake Twaha Kassim Rubaha, lakini pia na Twaha Kassim Rubaha au Twaha Kiduku pia utamsikia akizungumza hapa na kituo cha Clouds FM.
Kuzungumza bro, yani kikubwa tu tusaini. Tusaini tu tuonyeshane kazi basi, kama kweli make najua tu yeye alitumia kama kiki, na Tanzania nao wengine bado hawajamuelewa vizuri. Huyu pigana mimi muoga kupigana mimi, kwa hiyo lakini anaongea tu, unachojua hivyo anaongea. Kwa hiyo kama kweli maneno yake kwa serious, wewe tusaini. Kwa ndio mimi sasa wewe, yani ndio interview ya kwanza mimi kuongea kwako, na mimi sijaongea chochote kwa sababu najua tu ndio siku ni michambo michambo, mimi sio mtu wa michambo. Kwa kama iko kweli serious, tupigane tu, tutie wino, maisha mengine yaendelee.
Sawa sawa.
Nakwambia sio mtu wa michambo michambo.
Kabisa. Kanyoka.
Amecheka kama ipo kinyongwa.
Yeye sio mtu wa michambo michambo. Tusaini kama ipo tayari, kama uko serious tupigane. Ndio maana mimi mengine siku mpaka kipiko akabia yeye anatafuta kiki. Mimi sio mtu wa kiki. Na kweli Kiduku sio mtu wa kiki. Yeye tukaongea sana bendera chuma
Hanaga mbwembwe.
Kwani hao wanajiandaa kupigana kweli?
mlingoti.
Hapana, pambano hilo halipo.
Mwanzo alikuwa anataka tupambane.
Ngoja kwanza Master Tindo anijibu.
Pambano hilo halipo, lakini kama linataka litokee, means watokee wadhamini, waweke makubaliano, kisha kubaliana, kisha sainiana, wanaweza kupigana kwa sababu hizi ni professional boxing.
Lakini Mwakinyo alikataa kupigana na Twaha Kiduku Dullah Mbabe kutokana na level anasema aliyofikia yeye, kupigana na hawa ni kushuka kiwango.
Yeah.
Sasa hivi naona yuko tayari.
Kwa sasa mwenyewe Mwakinyo amesema yupo tayari kama
Yuko tayari.
Yuko tayari.
ya kutakuwa na makubaliano.
Kwa hapo sasa tunatafsiri kiwango Ama mzigo uliokuwa mezani?
Mzigo hapo ni mzigo.
Mzigo.
Unajua ngumi za kulipwa ni mzigo, asikwambie mtu wote. Ngumi za kulipwa ni mzigo kwa sababu unalipwa unaenda kupambana.
Kwa atokee promoter.
Alivyotufafanulia siku ile ni kwamba kupigana na mtu wa chini ambaye hajafika kiwango chake inakuwa hata nini bodi ya nini wanaita nini?
Ni kujishusha. Inamshusha pointi.
Rank. Unamshusha rank.
Inamshusha.
Ani ubaya wa ukipigana na ambaye yupo kiwango cha chini, akikupiga wewe unaporomoka zaidi na yeye anapanda zaidi.
Na yeye anapanda zaidi.
Ukimpiga unapanda tu kwa stage ndogo, kwa sababu wewe umempiga mtu ambaye kiwango chake kipo chini.
Kawaida.
Sasa naona kakubali.
Sasa huku tunakuelekea wanaelekea kupigana.
Najua muda mwingi alikuwa hajapambana, hajapanda ulingoni. Na the way unavyokaa bila kupanda ulingoni, pointi zako zinapungua na rank nayo pia inapungua, kwa sababu wenzako wanapambana, wewe upo pale pale, mwenzako anapata pointi pale.
Sasa kwa nini siku zote anakuwa hapandi ulingoni anakosa?
No, kutokana na so wakati fulani alifungiwa hapo juzi juzi, lakini wakati fulani alikuwa bondia, mara si pambano limegairishwa, limefanya nini?
Ah, okay.
Sio kuairisha, sema aligoma kuingia ukumbini.
No.
Mambo yake yanakuwaga mengi.
Lile pambano sio baada, kabla pambano ile ambalo aligoma. Sio kama pambano huko nyuma amegairishwa, lakini pambano hili ndio maana lilazimika kwa sababu mara ya kwanza alipangwa apambane na bondia kutoka Kongo. Baadaye ikaja taarifa kwamba bondia kutoka Kongo sio na hitilafu gani, kwa hiyo ndo akaletoa bondia kutoka kule Ghana kugombea mkanda.
Ambao watu wanakwambia mwepesi mno.
No, sio mwepesi, sio mwepesi.
Lakini pia
Mimi nimeangalia pambano.
kwenye kupigana hili imesaidia kurudisha imani, kwa sababu hata
Yule kwanza mapambano yake kapambana mapambano 11, ameshinda mapambano 10, kapigwa moja tena mpigwa kwa pointi.
Huyu Mwakinyo.
Au yule bondia wa alipambana Mwakinyo, na pambano aliyopigwa alipigwa kwa pointi. Kwa hiyo ni pambano la kwanza anapigwa kwa KO. Ni bondia mzuri. Na mimi nimefuatilia mwanzo mpaka mwisho ile pambano.
Kwa hiyo kama anaenda kupigana na Twaha anakubali kushuka.
Na alafu sasa kitu kimoja, wale walikuwa na renki tofauti. Kwa mfano wapiganaji wa juzi Mwakinyo alikuwa anapigana kilo 68 mpaka kilo 70. Zimezidi sana kilo 72. Yaani ni middleweight. Lakini yule jamaa ana kilo 78. Ikabidi Mwakinyo lazima apande, aongeze kilo, kaongeza mpaka kilo 76. Kwa hiyo amepambana na kilo, na ukiongeza kilo na kupungua kilo inakuwa bora zaidi kuliko kuongeza. Kwa sababu ukipungua kilo, mfano labda una kilo 80, unakata weight, unakuja mpaka kilo 72. Na yani wakati kwenda kupima, lakini baadaye ukishaanza kutoka kupima pale zinarudi, utaona zimefika 78 au 80 zimerudi pale pale. Kwa sababu unajua unaweza kukata weight kwa kilo 2 mpaka kilo 3 kwa lisali moja tu. Unapunguza kilo 3. Lakini baada ya pale inarejea. Kwa hiyo yeye alipanda na amepigana uzito sio kwake. Na alimanage na akapata ushindi katika hii round ya 7.
Mimi bado niko hapa hapa kwa Twaha ninapopauliza zaidi master. Kwa hiyo kama kweli, maana kwa namna tunavyoelekea wanakwenda kupigana siku moja. Kwa sababu tayari ni kama watu ambao ukiangalia ni kama watu wanatutengenezea tiza, unajua eh?
Na kwa mujibu wa kocha wa Twaha, naona alifanya mahojiano sio na Hussein, sio na nani au katika mitandao. Anaona, mnajua nini Twaha Kiduku mapambano kama mawili ya mwisho hakucheza vizuri. Kama aliumba kidogo. Moja alipigwa na mnaona sio Msauzi, na kuna mapambano mawili ya mwisho hakucheza vizuri. Yule mwalimu anasema anaona kwamba kutokana na kutocheza vizuri katika mapambano mawili, anaona anataka advantage kwamba Twaha sasa hivi ameshuka kiwango. Lakini isidanganye, yani ni mchezo tu ambao wakati mwingine unaweza kuwa form, wakati mwingine. Kwa hiyo inaonekana kama Mwakinyo anaona sasa hivi Twaha ameshuka kiwango, hata akipanda ulingoni hatomsumbua. Kwa mujibu wa kocha wa nini wa yule nani Twaha Kiduku.
Yeah.
Lakini anasema ile ilitokana na matatizo, alikuwa na matatizo hapa katikati. Lakini sasa amesolve matatizo na moto wa Dula umerejea pale pale. Nani Kiduku.
Twaha.
Na mapambano ya Twaha, mara kwanza Mwakinyo akisema kwamba hela kwanza labda mkiwa na hela nyingi ama anashuka kiwango.
Kasema ameshatoka kwenye mapambano ya kugombea gari, sijui nini, sijui nini, crown, sijui nini, huko katoka.
Ya.
Yeye anapigana kutokana na nafasi aliyokuwepo. Apigani tu kwa sababu anataka kupewa gari. Ndio maana anauliza, kwa hiyo anakubali kushuka kiwango?
Kama ulivyomsikia Husna, yuko tayari
Ndio hivyo hivyo sasa.
Bingwa na maneno hiyo.
kupambana naye mchora piko anavyosema.
Sio mchora piko mpaka piko.
Mpaka piko.
Lakini bali na hivyo nimeona watu wengi walimpongeza Ibrahim Class pamoja kwa sababu ile pambano kwa anapiga na Kenya nani Tanga pale pale ambako naye pia aliweza kushinda.
Katika hiyo raundi ya pili dhidi ya Malawi hiyo.
Israeli Kamwamba huyu kutokea Malawi kule. Ushanifahamu. Kwa hiyo Husna, ile Jumamosi ilikuwa zinapigwa Tanga, zinapigwa Zanzibar.
Yes, zinapigwa Zanzibar. Na pambano la Tanga yule jamaa raundi ya kwanza na raundi ya pili kwanza alikuja kwa pupa. Watu wakasema kweli hata mili raundi zote kwa sababu moto amekuja na nini ya juu sana. Raundi ya kwanza ya pili naona kakata upepo. Kocha wake akatupa taulo. Yule nini ile akachukua taulo akalirudisha huko nani mwamuzi.
Na nataka bondia mwenyewe aje athibitishe.
Kutupa taulo maana yake nini? Ndio kushindwa kuendelea na mchezo.
Akutupa taulo nini, unamwokoa bondia wako kwamba ameshindwa katika huo mchezo. Sasa wakati wa mapumziko, kwa sababu ngumi zina dakika 3, mapumziko dakika 1. Ile wakati wa mapumziko ndo yule kocha yake akatupa taulo.
Kwamba harudi tena ulingoni.
Arudi tena, akaambia aje mwenyewe athibitishe.
Kwa hiyo mwenyewe akasema
Ikabidi amuulize. Akaambia sitoweza kuendelea.
kwamba uendelee, akasema sema.
Kwa hiyo akapewa ushindi katika raundi ya pili.
Mambo yalimkolea, akaona Ya Rabbi nafsi yangu.
Sio taabu.
Nafsi yangu.